Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Tuliakhirisha maudhui hii pale palipotokea haja ya kufanya hivyo baada ya kutoka makala ya sahibi Tantana Bwana Islam Muhammad Salim aliyekuwa akilalamika kuwa amedhulumiwa kwa kuwa maneno yake yamekatwa, watu hawakuchunga insaf. Lau angechukuliwa tangu mwanzo basi maana isingebadilika, kwa sababu yeye alikuwa anazungumzia suala la kuikubali haki. Akazungumza maneno kama hayo ya talbis, tukaona tuyafichue kwanza na kumweka katika hali ya usawa, aone kwamba anachokilalamikia ni urongo, anataka kuwadanganya watu wasiojua. Tukayasikizisha maneno yake, na hasa swali lililoulizwa, swali la pili, swali la tatu, lakini bil khusus ilikuwa maudhui ya kwanza kwenye swali la tatu, likamfichua lile wazi kabisa na kuonyesha kwamba hakuonewa wala hakudhulumiwa. Aliulizwa swala na yeye akajibu kwa majibu ya kufunga funga na talbisi nyingi. Alhamdulillah, ikawa ile makala aliyoandika imeporomoka kwa kuwa ametumia kadhib, urongo na talbisat. Wayukthiru tabaki, kama anakithirisha kujiliza na kutafuta huruma ya wafuasi wake kwamba aonewa huku wamtetee. Tulipolibainisha jambo hilo, walillahi alhamdu wal minna, kwa vikao kadhaa, vikao vimechukua nafasi ya darasa hii, tukawa tuna yakini ya kwamba hawezi kujibu yale tuliyosema, hawezi, na kuirudisha katika usawa wake kwamba hapana, mmenionea, yale maneno sio yangu, au mmeelewa tofauti. Hakuja tena hivyo, akashika kitu kingine. Kuna makala nyingine imetoka, lakini bismi mustaar, kwa jina feki, kajiita Abu Abdullah Abdurrahman bin Abdullah al-Hadrami, insanu majhul. Akizungumza maudhui nyingine. Sasa kashika kitu kingine, masala ya kwamba mashekhe wasema yafaa kusema rahimahullah hata mtu akiwa yuko hai. Kashika maudhui hiyo. Sisi tumwambia hata ujifiche kwa jina gani, hata ukijiita Mr. Kamau, tutakuchokonoa huko huko. Mimi andika makala Mr. Kamau, andika hivyo, tutakujua tu. Sasa hii makala tutaipa wakati wake biidhnillah. Tutaona kwamba je, huko alikojificha ndiko au ataka kucheza na akili za watu, na anatumia majina ya kukopa kwa sababu ili ajisifu, kajisifu kweli kweli. Insan makhluq ajib wallah. Na hii ni michezo ilikuwa akiifanya Baraiani. Sisi tushaizoea michezo hii. Katika jina mudiri ana mambo haya, akafanya hivi, kumbe ni yeye ndo andika. Afanya vijana, andika jina la vijana ili apate kujisifu kwa kazi alizozifanya. Na sijui atafuta nini hawa watu. Kwa hiyo hilo lisituzuie kuendelea na maudhui tulizokuwa nazo muhimu zaidi, lakini pia hatutayapuuza. Tukiyapatia wasaa tutajibu.
Hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahu.